Wapendwa wana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mimi ni mchungaji Fred Njama, mchungaji kiongozi wa usharika wa Kiboriloni. Ninapenda kutoa taarifa fupi juu ya ujenzi wetu wa kanisa ambalo tunalolijenga katika mtaa wa KDC. Mwaka 2015, familia haswa wajukuu wa mchungaji Anaeli Macha walifika pale jimboni. Wakati huo mimi nilikuwa msaidizi wa mkuu wa jimbo, na walileta wazo la kumjengea chepo babu yao ambaye alifanya kazi iliyotukuka katika Dayosisi ya Kaskazini na Mashariki na Pwani. Na mchungaji Anaeli alifariki, na kama tunavyoona alizikwa katika usharika huu wa Kiboriloni. Mkuu wa jimbo wakati huo mchungaji Kisanga alilipokea na alinikabidhi mimi kuratibu wazo lao. Tulileta katika usharika wa Kiboriloni. Wakati huo alikuwa mchungaji Mtei, na baada ya kuliingiza kwenye baraza walilipokea, wakanunua sehemu, na ilipofika mwaka wa 2018 kazi ya ujenzi ilianza. Na mwaka 2020 mkuu wa kanisa ambaye pia ni mkuu wa Dayosisi ya Kaskazini, Askofu Frederick Shoo aliweka jiwe la msingi. Napenda kumshukuru Mungu kwamba kazi ile imeendelea vizuri kama inavyoonekana, kwamba mpaka sasa tumepaua na asilimia 80 ya madirisha tumeweka, na bado sehemu ambayo kama inavyoonekana hapa haijaisha. Kanisa hili litakuwa na uwezo wa kuingiza watu 350 ambao wanaweza kukaa. Na katika kanisa hili kuna ofisi ndogo ambayo mtunza mtaa pamoja na wazee wa mtaa wa KDC watatumia kwa ajili ya kufanyia kazi ndogo za siku kwa siku, haswa ibada ile ya Jumapili. Kazi hii ambayo Mungu ameiongoza ya kanisa hili, kama tunavyoangalia, imeenda sambamba na ujenzi wa choo. Na huu ujenzi wa choo kwa wakati huu umefikia sehemu ya kuweka lenta na baadaye tupaue. Tarehe 21 mwezi huu wa 8 tutafanya harambee ya kumalizia jengo hili la kanisa pamoja na choo. Kama inavyoonekana, tutahitaji kumaliza kwa ajili ya milango, kwa ajili ya madirisha na vioo, kuweka tarazo, lakini kuweka chuma ambazo huku nje watoto watakapokuwa wakitumia hawawezi kudondoka. Na kwa upande wa choo tutahitaji kupaua na kuweka vile vitu vyote vitakavyotumika ndani, kwa mfano masinki, vyoo. Na kama mnavyoona hapa katikati ndio sehemu kwa wale wenzetu ambao wanatumia huduma maalum kwa ajili ya udhaifu wa miili yao, wataingia mahali hapa. Ni waombe Wakristo wote wa ushirika, lakini pia marafiki wote na wale ambao wanapenda kufanya kazi ya Bwana, kuwakaribisha katika tarehe 21 mwezi wa 8 kwa ajili ya kufanya harambee hii. Tunamshukuru Mungu, mmoja wa watoto wetu na mshirika wetu, ndugu yetu Davis Mosha, yeye atakuwa mgeni rasmi katika ibada hii ili kutuongozea katika harambee hii ambayo Mungu akitujalia, kama tukipata milioni 100 itamaliza kazi ambazo tumekusudia kwa ajili ya kanisa, ofisi yake ile ya ndani pamoja na choo ambacho kitatumika Katika ibada zetu, lakini pia hata katika programu zetu zingine. Niombe kila mmoja atumie nafasi hii sasa kuweka maombi kazi hii, lakini pia kujiandaa vizuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu awabariki.